Mtazamaji wa Umoja TV, na hii hapa ni exclusive interview, tuko na Ebitoke. Ebitoke mama, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaweka vitu mbavuni.
Najiandaa kwa ajili ya kupanda mlima.
Panda kweli au unatutalia kwanza?
Napanda, wewe subiri uje uone. Nitaenda kuweka rekodi huko.
Unaenda hadi wapi?
Mpaka kileleni.
Kabisa.
Kabisa yani. Hiyo ni uhakika.
Mara yako ngapi unapanda mlima sasa?
Mara yangu ya kwanza.
Alafu una mpango wa kufika hadi kileleni.
Mwenyezi Mungu akinitia nguvu, nisipopata tatizo lolote lile, nitafika kileleni.
Unaonekana ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda sana kutalii. Tumekuona pia kwenye sehemu mbalimbali za utalii. Nini hasa ambacho kinakuvutia kuanza kutembelea kwenye vivutio vya hapa Tanzania?
Kwanza napenda nijue vivutio vyetu. Pili napenda nijifunze, umeelewa, nizoee, na pia nichukue experience, pia niwe mfano kwa watu wengine ambao wanaona maybe kutalii ni wageni mpaka wageni. Lakini mimi tayari ni msanii, ni kioo cha jamii, kwa hiyo nikiwa natalii vile na motivate na wengine kusema kwamba kwa nini tusiende kutalii, umeona eh? Kwa hiyo pia ni napenda, yani napenda, ni kitu ambacho napenda. Yani nikisikia safari, amini mimi ni mtu napenda sana safari kuliko baada ya acting, usanii, kitu kingine ni safari. Napenda sana kusafiri.
Sasa hivi ushatembelea sehemu ngapi za utalii hapa Tanzania?
Sio nyingi sana, ni huku huku Kilimanjaro, si Moshi. Nimeenda Ngorongoro, nilikuja mpaka hapa. Lakini sikufanikiwa kupanda mpaka mlima, nilienda Kilasiwa mara ya kwanza hiyo. Nilienda Boma kule. Basi pengine bado sijatembea, lakini soon nategemea kwenda huko pia.
Katika sehemu mbalimbali za utalii ambazo ulikuwa unaenda, tushakuzoea kuona na kapo yako. Leo umekuja mwenyewe, uko vipi?
Bebi wangu anayo kazi. Ana kazi ambazo anazifanya, kwa ndio maana hujamuona hapa. Lakini mimi namwakilisha, maana yake ukiniona mimi umemuona yeye.
Nikakubali kabisa ukaondoka mwenyewe. Na wivu sasa hivi.
Wivu gani sasa? Hamna, ananiamini, ananijua kabisa. Hata hivyo ni mtu ambaye ananijua, anajua tabia yangu, zayo nilivyo, ujinga wangu wote anaujua. Na mimi nampenda, namwamini. Kwa hiyo unajua ukiwa unampenda mtu lazima ujilinde kwa ajili yake. Kwa hiyo siwezi kabisa kumbetray.
Mlela huyo. Yusufu Mlela. Watu waamini kama mapenzi yenu yako serious, unajua watu wanajua kabisa kwamba kuna kitu mnakitengeneza, either ni kiki, labda kuna kitu ambacho mnakifanya, labda unaweza kuzungumzaje kuhusiana na hili?
No, hatutengenezi kiki. Sisi ni mapenzi ambayo tumeamua tuyatengenezee reality show ambayo inaruka kupitia application ya Swahiliflix. Kwa hiyo sio kiki wala sio movie, ila ni mapenzi yetu tu ambayo tumeamua tuyatengenezee kitu ambacho kitawafanya watu wavutiwe kutuangalia kila siku. Mimi na yeye tukiwa pamoja tunakuaje, tunafanya vitu gani, maisha yetu na vitu kama hivyo.
Na matarajio yenu hasa nini? Labda mtegemee ndoa?
Ya, hilo ni jambo jema. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano isipotokea ugomvi kati yangu mimi na yeye, tukaenda salama, tukaendelea kuaminiana, maybe inaweza ikatokea, siwezi kujua, lakini na mtoto, mambo kama hayo yote yatatokea.
Kwa huko mwenyewe hivi kitu gani ambacho unamiss sana kwa Yusufu Mlela?
Na misi sana kwa sababu kwanza kinachonifanya ni miss kikubwa ni kwa mara ya kwanza nimewahi kuja naye huku. Kwa hiyo nilivyokuja naye huku mara ya kwanza, yani alikuwepo kwa ajili yangu. Yani mimi kwa mfano hapa kuchukua chakula angeniletea, angekuwa hapa ananilisha, angekuwa anaanza bibi yuke, angekuwa anafanyia kila kitu. Lakini hayupo sasa, nakuwa vitu vyote anafanya mwenyewe, yani mpaka kelo yani. Kwa hiyo na miss uwepo wake. Nikiangalia mazingira ya huku namkumbuka yeye. Yani leo nimefika hapa, kitu cha kwanza nilichokikumbuka nimemkumbuka yeye kabla ya vitu vyovyote vingine. Nikiwa njiani namkumbuka yeye.
Pigia lakini leo amekutafuta.
Yeah. Nimempigia, kwa nini simpigie? Kila siku lazima nihakikishe nimempigia. Na ananipigia.
Ebitoke ulikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa timamu na pia ulipata nafasi ya kuweza kufanya movie ukiwa timamu pale, na ulikuja kutoka pale na movie ikatoka. Vipi, unafaidika vipi kuhusiana na ile movie ambayo wewe uliifanya au ndo imeishia pale?
Ukiniuliza kuhusu hiyo movie, kwa kweli sina cha kujibu kwa sababu ndio nilifanya movie, lakini sijui kinachoendelea chochote kwenye ile movie, kwa hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba nilishuti Basi.
Hataki hata kudai chochote kuhusiana na ile movie.
Wao wakiona kama nina haki ya kupata watanipa, lakini mambo mengine tunaachaga tu kwa sababu bado mimi ni binti mdogo, bado naendelea kutafuta. Naamini kwamba nitapata zaidi ya hicho.
Mawasiliano yapo, lakini kuna sometimes wanakutafuta.
Mimi nachatigi sana na Timos. Yaani mimi sina kinyongo na mtu. Yaani tuko fresh kabisa maybe wow, lakini mimi niko poa sana, ni mtu ambaye siko hivi. Sababu mimi ni mtu ambaye natafuta na hustle, kwa hiyo nikiwa hivi Mwenyezi Mungu pia hawezi kunifungulia milango yangu. Ya, kwa lazima nikubaliane na hali. Ili uwe fresh lazima ukubaliane na kile ambacho kilichopo, lakini ukilazimisha kwamba hiki hakiwezekani, basi wewe utakuwa mgonjwa na huwezi kufika popote.
Shoga yako Mama Ashura siku hizi yuko wapi?
Sijui hata alipo mwenzangu, yaani nikuuliza kama wewe, sijui alipo.
Ushoga wenu ulikuwa kipindi kile tu au?
Mimi na hatujawahi kuwa mashoga, tulikuwa tunafanya kazi.
Okay, sasa hivi tutarajie kitu gani sasa hivi mtazamaji ambaye anatazama Umoja TV kutoka kwa EBITOKE?
Kwa sasa hivi kitu ambacho kilichopo, kwanza nikianzia hivyo, kuna reality show yangu mimi na Baby Yusuf Mlela ndio iliyopo, lakini pia nategemea kufanya vitu vingi kama movie, comedy, vitu vingi vitakuja tu mbeleni, umeelewa? Kwa sababu kila kitu ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo watu wategemee kazi nyingi tu za kwangu zitakuja na Yusuf Mlela pia.
Basi shukrani, nikutakie siku njema, nikutakie pia safari njema ya kupanda mlima.
Asante, nashukuru sana.
Subiri siku ukishuka nije nikuangalie utakuwa kwenye hali gani.
Amna, nifuate kileleni nipige picha juu ya mlima. Nitakuwa fit, wewe usijali, niamini mimi.
Au sio?
Ya, kwa sababu nishajitengenezea hapa kwamba nitakuwa fit na nitafika. Wala siogopi. Unajua sometime hivi vitu kama hivi tunapenda, lakini pia ni challenge. Kwa lazima muda mwingine ujichallenge. Wenzetu hao wazungu wanapenda sana kujichallenge na vitu vigumu yani. Lakini sisi tunaogopa. Sasa tukiondoa ile woga na tukaweka nguvu ya kujichallenge tutaweza. Yeah.
Kwa nimekusikia unaongea Kichina unakijua?
Huyo ndo anajua Kichina, yule pale ananifundisha.
Ulikuwa unaongea.
Maneno machache machache naelewa, si ndio? Sina ananifundisha. Ya.
Hapo umesemaje?
Hapa nimesema unasikia wanavyoongea kuhusu Kichina, wewe unajua Kichina, si unanifundisha? Shosha kwa shosha shosha shosha.
Haya, EBITOKE poa mwana.
Poa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.